Timu nzima ikiwa na wachezaji kutoka Sudani, Burundi, wapi, mradi ni Simba, mradi ni Yanga, potelea mbali hiyo safi. Sisi kama serikali hapana. Tutapitia sheria sasa. Baada ya kuona sasa demokrasia inashindikana, sisi bado tunaamini kwamba
Haya, patamu hapo. Huyo ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ambaye kwa urefu zaidi utasikia akiweza kufafanua kuhusiana na sheria ya kuweza kupunguza wachezaji wa kigeni. Azungumzia wachezaji wa kimataifa ambao wanacheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ama wachezaji ambao wamekuja kucheza kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wizara wao ama kama serikali pia wametoa tamko kwamba lazima vilabu viweze kupunguza baadhi ya nyota wa kigeni ambao wanaonekana kuweza kusheheni wengi zaidi kwenye timu zetu ama kwenye vilabu vyetu vingi ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na ligi nyingine huko. Na hii kwa tafasiri ya haraka haraka wanasema kwamba inanyima fursa kwa wachezaji wetu wazawa ama wachezaji wa Kitanzania kushindwa kuweza kupata nafasi kwenye timu za hapa nyumbani nchini Tanzania, na hii inapelekea pia tunashindwa kuweza kuunda kikosi bora cha timu ya taifa kwa sababu wanaocheza wengi ni wageni ama ni nyota wa kigeni. Sasa serikali na tamko ambalo limetolewa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe anazungumza hapa moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV kuhusiana na sheria hiyo na namna ambavyo itaanza kuweza kutekelezwa ama watakavyoanza kuweza kuifanyia kazi. Msikilize hapa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo.
sisi wizara tulileta hilo, tulikuja kwa nguvu za baadaye tukasema tuache wenzetu, maana wamekuja sasa kina Karia na timu yake, wao wanasema hata timu nzima ikiwa na wachezaji kutoka Sudani, Burundi, wapi, mradi ni Simba, mradi ni Yanga, potelea mbali hiyo safi. Sisi kama serikali hapana. Tutapitia sheria sasa. Baada ya kuona sasa demokrasia inashindikana, sisi bado tunaamini kwamba tunahitaji ukomo wa wachezaji wa nje ili kutia moyo hao vijana wanaokuja huku chini. Serikali kila mwaka tunatumia zaidi ya shilingi bilioni 3 kuendesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ya sekondari na shule za msingi. Hawa tutawapeleka wapi? Mimi ningependa mngeona fainali. Tena nafikiri mtaomba television zetu zinaonyesha fainali za hii michezo ya sekondari, michezo ni soka ya hali ya juu inayochezwa, fainali ya shule za sekondari hizi. Hawa vijana wanakwenda wapi? Watakwenda wapi wakati huku kote kumefungwa? Alafu na wachezaji wa nje tunawalipa pesa kubwa sana kupita wachezaji wa ndani. Lakini mimi nafahamu kuna vijana wa ndani ambao wana vipaji vikubwa kupita wachezaji wa nje. Lakini la msingi hapa, utajengaje msingi imara wa timu ya taifa ukiendelea kutegemea wachezaji wa nje? Tunaiga Uingereza. Uingereza, mimi bahati nzuri kabisa, kipindi Uingereza inatengeneza hii sera yake ya michezo, mimi nilikuwa naishi Ujerumani. Tukiangalia mjadala ukienda, hawa wenzetu walishafanya maamuzi kwamba soka kwao ni biashara, na biashara ambayo kila kitu kimeelekea kwenye viwanja na haya television rights, radio rights na nini, kila kitu kimeelekea kule. Lakini sisi tumejiandaa kiasi gani kwa hicho?
Mwenyewe wizara yake huyo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison George Mwakyembe ambaye ameweka wazi kuhusiana na sheria ambayo itapitishwa wakati wowote ya kuweza kuwapa nafasi wachezaji wa zawa, kwa maana wachezaji wa Kitanzania kwenye ligi kuu ama kwenye ligi yetu ambao wanatakiwa kuweza kupewa nafasi zaidi kuliko wachezaji wa kigeni ambao wameonekana kuweza kusheheni kwenye vilabu hivi, haswa vilabu vikubwa ambavyo vimetajwa ama vilabu ambavyo ameweza kuvitaja Simba pamoja na Young Africans ambazo ndizo zimekuwa zikizungumziwa ama ndizo ambazo zimekuwa zikiweza kupambana kuweza kuingiza nyota kadhaa kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani, lakini pia vipo vilabu kama Azam Football Club pia ambao wanapambana zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wananasa saini za nyota kadhaa wa kigeni kwa ajili ya kuweza kuja kupambana ama kuja kuweza kutoa msaada kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo watahakikisha kwamba wanasimamia hilo, japokuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania Wallace Karia, kwa mujibu wa Dr. Harrison Mwakyembe, alisema kwamba yeye alikuwa anasema kwamba hata wachezaji wa nje wakiwa 7, 8 kwenye timu hizi Simba na Yanga, ili mradi wanacheza, amesema hilo haliwezekani na amesema hapana kubwa ambayo ameweza kuizungumzia. Tukitazama kwenye timu wachezaji wengi ambao wamekuwa wakiweza kupata nafasi, unakuta ni wachezaji haswa ambao wanakuwa ni wa kigeni ama wachezaji ambao wametokea nje ya mipaka ya Tanzania na wazawa wanakuwa wachache sana. Unaweza ukakuta lineup ama kikosi chote kimesheheni nyota wa kigeni na unaweza ukabahatika tu kuweza kukuta labda mchezaji wa mzawa, kwa maana mchezaji wa hapa nyumbani nchini Tanzania ni mmoja, wawili mpaka watatu. Wanaobakia wote unakuta ni wale ambao wanatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Na soka letu pia limekuwa ama limeendelea kwa sababu pia nyota hawa wamekuwa wakilipwa fedha nyingi sana ama wamekuwa wakipata pesa nyingi sana ambazo wanalipwa kwenye kuchezea vilabu hivi. Mfano kwenye kikosi cha Young Africans ambacho kilicheza juzi, tukitazama kulikuwepo na nyota wa kigeni ambaye ni Lamine Moro, lakini kwenye kikosi hicho alikuwepo Haruna Niyonzima, alafu pia alikuwepo David Molinga Falcao, lakini alikuwepo Bernard Morrison, lakini baadaye pia alikuja akaingia tena namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo unaweza kuona ni nyota wasiopungua watano ambao walikuwa wamesheheni kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, na hao wote ni nyota wa kigeni. Lakini ukihesabu nyota ambao walikuwa ni wazawa ni Mapinduzi Balama, lakini alikuwepo Ditram Nchimbi, Kevin Yondani, Saidi Juma Makapu, Jafari Mohamed, Juma Abdul pamoja na Metacha Mnata. Ni wachezaji kama sita hivi wa Kitanzania ambao waliweza kucheza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo huenda hili ama sheria hii ambayo inapangwa kuweza kupitishwa kama kuweza kuanza kufanya kazi, pengine inaweza ikatengeneza kikosi kingine cha timu ya taifa ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa kuweza kuzingatia viwango vya wachezaji tofauti tofauti ambao watakuwa wakiitwa kwenye timu ya taifa, na kuanzia hapo sasa tunaweza tukaanza kutengeneza historia nzuri pia kwenye michezo ya timu ya taifa. Inatajwa kama sababu pia ya timu yetu ya taifa kushindwa kuweza kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wetu ligi ya ndani wengi ambao wanacheza ama wachezaji tulionao ni wachezaji kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, tofauti na ligi za wenzetu ambako wazawa wanacheza sana nyumbani ama wengi ni watu wanaocheza ligi ya nyumbani. Mfano ligi kuu ya nchini Ujerumani, naizungumzia Bundesliga, wachezaji wake wengi wanacheza pale pale, lakini pia hata ukiangalia ligi kuu ya nchini Uingereza, japokuwa kuna wageni, lakini ukiangalia wachezaji wengi kwenye kikosi unaweza ukakuta kuna wachezaji zaidi ya 7 ambao wote wanakuwa ni raia kutokea nchini Uingereza. Kwa hiyo wenzetu pia nafikiri wanafanikiwa kwa sababu ya ligi yao kuwa bora, lakini pia ligi kuwa na wachezaji wengi ambao wanakuwa ni wazawa. Kwa hiyo hili litagusa vilabu vikubwa hasa Simba, Young Africans, Azam na vingine vingi ambavyo vina shiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ama ligi kuanzia la daraja la kwanza la pili kule pia kama kuna nyota wa kigeni ambao wanakuwa pia wanaweza kusajiliwa. Kwa hiyo kwa kupitia hii sheria ambayo kwa maana wizara imeamua kuweza kuipitisha, pengine inaweza ikawa na msaada mkubwa sana, na tutarajie sasa kuweza kuona baadhi ya wachezaji wakipigwa panga ama wakipunguzwa kikosini, kwa sababu watahitajika wachezaji watano tu wa kigeni ambao wanatakiwa kuweza kusajiliwa na Kikosi ama kuweza kuichezea timu. Kwa nandi ya kawaida nafikiri walikuwa ni 8, ile ya mwanzo ambayo iliwekwa kwamba wachezaji 8 wa kigeni ambao wanaruhusiwa kuweza kuwepo kwenye kikosi wasizidi wachezaji 8. Nafikiri ilikuwa hivyo. Sasa hii wanaenda kupunguzwa zaidi na kufikia idadi ya 5. Yapi maoni yako? Yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Pia jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine.